Lakini pia pamoja na kujitambulisha, lengo lingine linalonileta maeneo haya ni kuangalia miradi ya wananchi ambayo inaendelea katika maeneo haya. Lakini jambo la tatu na la muhimu zaidi, kama mkuu wa serikali wa wilaya, nimefika kwenu kwa maana ya kuongea na wananchi. Sasa maongezi ndiyo haya, mko hapa. Bahati mbaya kila mtu ana mji wake. Ningekuwa naweza kusimama mahala nikawa mkubwa kila mtu ananiona nyumbani kwake, ningekaa tu hata kwenye mti hapa nikaongea. Lakini kwa utamaduni wetu sisi wa Afrika, tunapotaka kuongea basi tunatafuta mahala ambapo tunakaa wote kwa pamoja. Sasa hatua hii ndio sasa hivi tunayo. Ndugu zangu wanachawa, niwaombe kwa kufika kwangu hapa tuweze kuongea, niweze kufahamu maendeleo yenu. Lakini pia kuna yale mambo ambayo yanaitwa kero. Kuna mambo ambayo si mazuri yanahitaji kuondolewa. Nyie wote tena mna bahati kubwa sana, mko karibu sana na ukuta wa Ikulu hapa na mnafahamu nani yupo huko. Dr. John Joseph Pombe Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Siku zote ametuelekeza sisi wafuasi wake na wasaidizi wake tuwe karibu na wananchi wetu, tujue matatizo yao.
Alfa Yakobo Malongo. Hapa mheshimiwa, tumegawanyika makundi mangapi? Mawili. Kuna watu ambao hawana ardhi, lakini wanapotosha watu. Ujue kwamba hawa wapimaji wanaongea ukweli. Nikwambie kuna maeneo ambayo ya wazi ya Chahwa tunayajua. Kuna viongozi, tulikuja ofisini kwako ukasema mbona mmekuja bila viongozi? Lakini tumegawanyika makundi mawili. Hao viongozi wajumbe, kuna maeneo kama 7 ambayo nayajua wamegawana wale viongozi.
Shida yangu kubwa ni umeme. Kwa kweli Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaomba umeme. Kama tutapatiwa umeme basi wanawake tutaweza kufanya chochote, hata ice cream tutatengeneza tuuze tupatie kipato chochote. Pia shule ya sekondari, watoto wetu wamezunguka sekondari kuanzia Mtumba, Msanga, Kombolo, Ipala. Sasa hivi tena inajengwa Mahoma. Kwa hiyo watoto wetu wataendelea kuzunguka, tunaomba tupatiwe shule ya sekondari kama ya kata ya Chahwa. Asante.
Mtonji, natoka Muungano. Ni kweli tunapofika hapa sasa, mimi kero yangu sasa ninavyoiona, tunahitaji kama ndo hivyo, mkuu wa wilaya umekuja, tumejigawa makundi mawili. Hebu kama inawezekana, kama mimi mama, basi watwae hili eneo, sisi kama inawezekana tupewe haki zetu.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba kueleza kwanza utaratibu wote unaohusu kupima, kupanga na kupima lazima uzingatie sheria na miongozo ya nchi. Kwa kawaida kuna mwongozo wa urasimishaji na sheria ya ardhi namba 4 inayoelekeza utaratibu wa upangaji na upimaji katika maeneo yote, hususani katika maeneo ya miji, vijiji kuna utaratibu wake na sheria yake. Sasa katika eneo la Chahwa, kwa sababu ndio eneo ambalo tunaizungumzia, kuna utaratibu wa mwongozo unaohitaji kwanza utoaji wa elimu kwa wananchi. Sasa kwa mitaa miwili ya kata ya Chahwa, manake Muungano na Mwongozo, tunapima kwa taratibu mbili, kwa dhana mbili ya dhana ya upimaji kama urasimishaji na dhana ya upimaji kwa njia shirikishi. Urasimishaji manake ni maeneo ambayo tayari watu wameshaendeleza. Sasa tunahitaji kurasimisha uwepo wa nyumba na miundombinu na huduma ambazo tayari wananchi walishawekeza ziweze kutambulika kisheria na kuidhinishwa kwa ngazi zote. Sasa tukija kwa upande wa Chahwa, manake hapa palipojengwa tunafanya urasimishaji. Maeneo ambayo hajaendelezwa hana uendelezaji sana, Ndio tunafanya upimaji shirikishi. Na niwaeleze kitu kimoja. Dhana ya serikali kupima maeneo sio kuwanyang'anya wananchi. Na hata mimi mwenyewe Alfao ninayefanya kazi ya upimaji au kusimamia zoezi la upimaji na upangaji sio kwa Chahwa peke yake. Nimesimamia Chahwa, nimesimamia kule Michese na maeneo mengine mengi ambayo tayari nimeshasimamia. Hakuna mgogoro wowote, na lengo ni kupandisha hadhi ya ardhi kutoka kwenye mauziano tuliokuwa tunayafanya 450,000 kwa Chahwa, nyewe wenyewe mnafahamu, na tunaenda kiwanja kimoja kwa mita square moja ni shilingi 5,500. Sasa inatakiwa tuje na macho ya kuangalia serikali kwa inakuja na nia njema wala sio mbaya.
Sasa ardhi ndio tunalima. Ardhi hii mnayoiona ndio tunajenga nyumba zetu. Ardhi hii mnayoiona ndio mipango yote ya serikali inafanyika. Mkihitaji nyumba, amini mabarabara, mnajenga kwenye ardhi. Mkihitaji kujenga majosho ya kuoshea ng'ombe, mnajenga kwenye ardhi. Tukihitaji reli, tunajenga kwenye ardhi. Lakini ardhi pia ni uchumi. Watu wanauza ardhi kupata pesa. Watu ambao ardhi yao inatwaliwa kwa matumizi mengine wanalipwa pesa. Kwa hiyo mwisho wake ukiangalia ardhi ina mazuri, ina fujo na ina vurugu nyingi ambazo zinaweza kuepukika kama kuna mipango mizuri, lakini pia zinaweza kuleta madhara kama mipango ni mibaya. Lakini jambo la msingi ambalo nitaka kuzungumza kwenu wote, watu tunaongezeka. Kutokana na watu kuongezeka na ardhi kutoongezeka, swala la ardhi lote liko chini ya sheria, limewekewa sheria. Sheria zile zilizowekwa hazikulengwa kumsumbua mtu yeyote, hapana. Sheria zile zimewekwa kwa malengo ya kutaka watu waishi vizuri na kwa amani. Chahwa hoye! Nchi yetu pia imepitia katika utaratibu huo. Tunazo sheria mbalimbali za ardhi zilizowekwa, na ifahamike kwamba hakuna mtu yeyote aliyoko juu ya sheria, hata mimi ninayezungumza sasa hivi mkuu wa wilaya. Sheria zimewekwa kwa mujibu wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maana ya kuleta utu, usawa, haki na amani. Maeneo yote yaliyotambuliwa kwa matumizi ya umma, soko, mabwawa, mpira, chanjo zote, banio la ng'ombe, lambo la serikali na kadhalika. Waliojimilikisha maeneo hayo waondoke mara moja. Mkurugenzi, hii ni kazi yako. Toa notice, hao watu waondoke kwenye maeneo hayo, wayaache. Maanake shida itakuja tutakapotafuta kuweka vitu vya eneo, tutakwenda wapi? Tununue tena maeneo upya? Chahwa hoye! Hilo limeeleweka.